Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha funga ama siha ama afya ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea mambo mbalimbali yanayohusu afya. Iwapo unafungua runinga yako, tuko naye dokta wetu ama dokta mtarajiwa Walid Rashid Seif kutoka Zanzibar. Karibu sana katika awamu yetu ya mwisho.
Asante sana, asante sana.
Na pia tulikuwa tunazungumzia masala ya drip mbalimbali, na sasa tunataka tujue drip gani, maanake tumeelezea aina tatu zile za drip, sitaki kurudi tena nyuma, lakini tuangalie sasa katika masala ya hizi drip ambazo tumezungumzia, gani ndo zinaathiri saum, kwa nini, na gani ambazo haziathiri saum. Upande wa kisayansi, tusiingie katika fikri sana tukataja maaya na mahadithi, huko kuna Sheikh Muharram na nani watazungumzia masala, lakini upande wa kisayansi tuangalie, je, hizi aina tatu za drip ambazo mojawapo ni ya kuongeza maji, ya pili tukasema ni ya chakula, na tatu ni kuongeza zile nutrients ambazo zipo ndani ya mwili zirudi hali yake ya kawaida. Je, katika hizi vipi zinaathiri saum, dokta?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri.
Ndio.
Katika drip hizi tunaona moja kwa moja kuna aina hii ya pili ya drip ambapo tumesema kwamba inaita ni dextrose drip kwa jina la kitaalamu, ambapo hii inafanya kazi yake kubwa ni tumesema kwamba niweza kupatia mwili nguvu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa moja kwa moja bila ya kutafuna maneno, mtu anaweza kusema kwamba aina hii ya drip inaweza kupelekea kuharibika kwa funga, kwa sababu lengo la funga ni mtu ni kuweza kujizuia kula na kunywa. Kwa hiyo chakula anapokula mtu inaweza ni kumpatia nguvu katika mwili. Kwa hiyo hii ni njia nyingine, njia mbadala ya kuweza kumpatia mtu chakula. Kwa hiyo ikiwa tunatumia njia mbadala ya kumpatia mtu chakula, kwa hiyo yale malengo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kufunga, yani ni mtu kuweza kujizuia kula na kunywa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumempa mtu chakula, lakini kwa kutumia njia mbadala ambayo si njia ile ambayo imezoeleka. Kwa hiyo hii kwa mujibu wa maulamaa wengi waliopita, hii inaweza kupelekea kuharibika kwa funga.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo hiyo peke yake. Ama na ile nyingine ile ambayo tunaiweka kwa sababu maji mwilini imepotea ni vipi?
Hii kulingana na maulamaa, nimepita kidogo nikaangalia baadhi ya kauli za maulamaa. Kwa vile maulamaa wenyewe, kuna maulamaa ambao ni tunaita ni maulamaa muasirin wa kisasa hawa, kina Ibn Uthaymeen nimepitia kauli yake na Ibn Baz. Kwa vile mimi si mtu wa fiqh zaidi, lakini nimeona kwamba wao wamepita wamesema kwamba hata hizi aina nyingine za drip zinaweza vile vile kupelekea kuharibika kwa funga ya mfungaji.
Basi nadhani tutamshauri mtazamaji wetu angalie kipindi cha Fiqh Siyam ambayo kitakuwa kinaruka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wataangalia masala haya na nadhani Sheikh Muharram atakuwa ameelezea masala haya kwa undani zaidi katika upande wa kifiqh. Sawa, shukran sana. Na sasa tuingie katika madawa.
Asante sana.
Tushamaliza sindano, tumemaliza. Nadhani katika kipindi kilichopita tulizungumzia madawa na njia ambazo zinatumika katika kuingiza dawa mwilini. Pengine utukumbushe kidogo ni njia zipi hizi ambazo tuna kwa kifupi tu kidogo.
Tulisema kwamba kuna njia kuu mbili ambazo tunatumia kuweza kuingiza dawa katika mwili wa mwanadamu. Tukataja njia ya mwanzo tukasema ni intaro, ambapo tumesema kwamba njia hii vile vile inaweza kugawika katika magrupu matatu.
Ndio.
Tukasema kwamba tunaweza kutumia njia ya kawaida ya mdomo, yani orally, na vile tunaweza kutumia rectal, yani kwa kupitia sehemu ya yani utupu wa nyuma wa mwanadamu.
Ndio.
Vile vile tukasema tunaweza tukaziweka katika chini ya ulimi, yani tukaita ni kwa jina la kitaalamu ni sublingual. Kwa hiyo njia hizi ni njia ambazo zinaweza, yani zinafungamana moja kwa moja na mfumo wa umeng'enyaji wa chakula.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Katika hizi njia tatu, maanake ile internal, ile nyingine tumezungumzia ni zile sindano ambazo tumezungumzia. Lakini katika masala ya madawa umetaja kwa aina ziko mara tatu. Yaani hizi internal ama enteral kama sijakosea.
Enteral.
Enteral, yani umetaja njia tatu. Moja ni kupitia mdomo, kwa ulimi na katika njia ya nyuma. Sasa tuje katika njia ya ulimi ambayo mimi mpaka sasa unanitatiza, kwa sababu mimi nikijua ukiweka dawa kwenye ulimi najua ni yani inawekwa hapo kama zile za kukohoa zile ambazo unasikia utamu lakini inasafisha koo, sijui inasafisha vipi.
Sawa sawa.
Lakini sasa ukisema chini ya ulimi, hizi dawa ni zipi na ni vipi inafanya kazi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chini tunaweka chini ya ulimi, na hizi ni dawa ambazo huwekwa chini ya ulimi na huyayuka baada ya kuwekwa na kuingia moja kwa moja katika mfumo wa mzunguko wa damu. Kwa hiyo mtu anapoweka dawa hizi, hata ile ladha ya zile dawa hawezi kuhisi, kwa sababu Sehemu ya hisia ya ulimi iko juu wala sio chini. Na hii ngozi ambayo ipo hapa chini ya ulimi ni tofauti kabisa na ngozi ambayo tunaiona huku nje. Hii ni ngozi ambayo ni laini na yenye kuteleza. Kwa jina la kitaalamu tunaita ni mucosa. Kwa hiyo dawa unapowekwa moja kwa moja katika sehemu hii huweza kuyayuka na kufyonzwa moja kwa moja na kuelekea katika mzunguko, yani kuelekea katika moyo. Mara nyingi dawa aina hii tunatumia katika kutibu watu ambao wana mashambulizi ya moyo. Kwa hiyo hata maulamaa tunaona kwamba wao pia wameona kwamba kutokana na hii njia hii haiwezi mtu kupita katika mdomo na kufika katika tumbo, wameona nao vile vile haiwezi kupelekea kuharibika kwa funga. Kutokana na dawa huwekwa tu katika chini ya ulimi na huweza kufyonzwa moja kwa moja.
Okay. Sawa sawa, shukran sana. Katika hapo hapo katika dawa, hata mimi nakumbuka wakati watu wanafanywa hizi vaccination ama watoto wadogo wale, kuna dawa pia naona walikuwa wakiambiwa fungua ulimi, inawekwa chini ya ulimi. Nadhani pia ni kwa sababu ifike haraka. Kwa kweli dawa mimi sikumbuki kwa nilitumia wala pia sijawahi kuitumia. Kwa hivyo ni wale sana sana inatumika kwa wale wenye matatizo ya moyo, sio? Na pengine kuna zingine mara nyingine pia watu wanatumia aina hii ya dawa. Twende katika aina ya pili ya dawa ambayo tuna kwa nyuma huku ama katika utupu wa nyuma hapa ndo tunaingiza dawa. Hii ndo mara ya kwanza nasikia masala haya mimi kwa kweli dokta, sijawahi kusikia. Yaani mpaka sasa mimi umenitatiza kabisa, pengine uniweke wazi na mimi pia na watazamaji wetu waelewe hivi ni vipi dawa inaingiaje huko.
Sasa asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli hili ni kama tulivyosema hapo nyuma kwamba kuna matibabu mapya kutokana na ukuaji wa teknolojia. Kwa hiyo hii ni njia ambapo dawa huingizwa kupitia sehemu ya tunasema ni utupu wa nyuma wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa jina la kitaalamu tunaita ni enema.
Ndio.
Nafikiria tukitumia hili jina la kitaalamu itaweza kukaa vizuri zaidi na mtazamaji anaweza kuvutika.
Itakuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo wajue enema, tukitaja enema enema enema, wajue enema tunamaanisha kwa njia hii ya utupu wa nyuma.
Enema, enema. Kwa hiyo naona kidogo kuna ugumu kidogo wa kuweza kueleza, lakini tukitumia hili jina la kitaalamu nafikiri hata mtazamaji naye
Naam. Kweli. Unajua tumefunga bana, unajua tunaogopa maneno ambayo pengine atatuweka tu katika masala mengine, ndio maana tuna
hata mtazamaji naye anaweza akavutika akataka kujua nini sasa hiyo enema. Kwa hiyo
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo kuanzia sasa tutumie enema mpaka mwisho.
enema
Sawa sawa, ndio.
kwa hiyo tunasema kwamba ni maji maji ambayo huingizwa katika kupitia sehemu ya nyuma, yani ni maji maji ambapo kuna inafanya kazi kuu tatu: ima kuweza kuondoa kinyesi ikiwa kwa wale watu ambao wamepata constipation, yani ugumu katika kupata choo kikubwa.
Oh, si vidonge, maji maji. Okay.
Vile vile kuna kwa ajili vile vile kuondoa kinyesi kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Vile vile natumia njia hii ya enema kabla ya kufanya operation. Kabla ya mtu kuingia katika operation, anatakiwa aondolewe kile kinyesi ambacho kipo katika utumbo wake, ili ile siku ambayo atakwenda kufanya operation isitokezee yani kuchanganyika na sehemu ambayo tunataka kufanya upasuaji. Ikiwa mtu atafanyiwa operation kesho Jumatatu asubuhi, kwa sisi usiku manasi wanaweza kufanya kazi hii kuweza kuondoa kile kinyesi ambacho kimo katika yani yale mabaki ya chakula, kwa sababu ikiwa hakijatoka nje manake hakiitwi kinyesi, tunakiita ni mabaki ya chakula ambayo hakuweza kufyonzwa. Tunayatoa ili siku ya pili manake madaktari wanapokwenda kufanya operation wao katika hali ya uzuri, yani bila ya kuwa na hofu yani ya kuweza kuchanganyika katika sehemu ile ambayo nataka kufanya upasuaji.
Okay, sawa sawa. Bado tubaki hapa hapa katika njia ya enema. Kwa hivyo umesema unajua mpaka sasa mimi nashangaa inaingizwa vipi, kwa sababu kwanza umesema ni maji maji. Ni kuwa yani ni kipako ama yani ni vipi yani kusema la kweli? Kwa sababu ile sehemu sasa dawa itaingia vipi?
Kuna mirija maalum tunatumia kuingiza, na hii yani si lazima mtu anaweza kufanyika hospitali, hata nyumbani unaweza kwenda katika pharmacy zozote tu, duka la dawa, ukamwambia mimi nataka enema, sema tu itabidi upewe zile taratibu ambazo sisi tunatumia katika kuhakikisha kwamba hichi kitendo, taratibu hii inaweza kukamilika
Ama ni okay, hapo sasa ndo umenijibu. Aha. Okay, kwa sababu nilikuwa nimetatizika hapa, sasa inakuwaje? Kwa hivyo ukifanya yani, kwa mfano katika njia ya hii ya kwanza uliyosema ya constipation, mtu akiwa ana tabu ya
ya kupata choo.
kusagaji ama ya kupata choo, nadhani hapa kuna njia, maanake kule nyumbani Unapatiwa ile mijidawa ya kuharisha ile. Kuna moja inaitwa, nimesahau jina, lakini kwako nataka kuitaja, msaala.
Msala
Ndio ile ukisema tu mimi sipati choo, unapigwa ile nyumbani, basi unapeleka watu mbio chooni, wewe hutaki mtu yote aingie chooni isipokuwa wewe. Sasa saa hizi umesema kuna hiyo enema tunaweza tumia pia, nadhani watazamaji wetu kwa kuna wengi wao hawajui kama mimi vile. Kwa hivyo unasema constipation pia inaweza tumika, kumaanisha hii inasababisha kuharisha ama ni vipi?
inasababisha hii, tuna kiufupi, yani tunatoa kile kinyesi ambacho kipo,
Kwa kuharisha ama ni vipi?
si kwa kuharisha. Yani ukitizama, yani kuna ni tube ambayo imeunganishwa na mfuko maalum.
Ah, okay. Sasa ndo nazidi kukuelewa. Aha.
Na napende tu niseme kwamba niwaambie wapenzi watazamaji kwamba tujitahidi yani kuweza kutumia kinga kabla ya kupata matatizo.
Madhara ndio.
Yani kuna vitu ambavyo vinaweza kumpelekea kuweza kupata choo, yani kutokupata choo kikubwa, yani constipation. Na constipation nasema ni ile hali ambayo mtu anakosa yani vile vyoo kama inavyohitajika. Yani anakwenda chooni muda mchache kama yani anapata kwenda chooni muda mchache. Umenifahamu sijui?
Na kufahamu hapo hapo katika muda mchache, hebu tuelezee hivi binadamu wa kawaida chooni anaingia mara ngapi?
Watu wanatofautiana. Kuna watu ambao wanaweza kupata choo kwa siku mara tatu, kuna wengine kwa siku mbili mara moja.
Haja kubwa. Ili tuseme wewe una constipation, utakwenda choo mara ngapi? Ama ni uende lakini hakuna kitu, sio?
Kuna constipation tunaweza kusema kwamba ni mtu pale ambapo anakwenda chooni na kuna ugumu wa kutoka kile kinyesi, nayo hii vile vile tunaita ni constipation.
Ndio.
Na vile vile wanasema kwamba yani mtu anapokwenda yani chini ya mara tatu kwa wiki anaweza vile vile kuweza kupata, katika hali hii tunasema ni vile vile ni constipation.
Ni constipation, okay. Sasa ambayo na kinyume chake ama aksi yake ambayo ni ndio kuendesha huko.
Na
Napo ina kiwango maalum ama ni vipi?
inategemea, na kama nilivyosema, inategemea mtu na yule mtu mwenyewe. Na kwa sababu tunasema kwamba kuna vitu ambavyo ukivifanya au ukikosa kuvifanya vinaweza kupelekea wewe mtu kuweza kupata constipation.
Okay.
Labda ningependa kuvitaja hivi vitu ili wapenzi watazamaji wawe na uelewa wa hivi vitu. Kwa mfano, kuna unatakiwa mtu pengine mtu hanywi maji kwa wingi.
Okay.
Kwa hiyo anapokosa kunywa maji kwa wingi, manake anapokwenda chooni inakuwa kile kinyesi chake inakuwa ni kigumu. Kwa hiyo inakuwa kuna ugumu wa kutoka kile kinyesi.
Kigumu. Sawa sawa.
Vile vile kuna mtu kukosa vyakula hivi vyenye nyuzi nyuzi, tunaita
Ndio hivyo ambavyo tumevizungumza sana, refugees.
refugees. Kwa mfano mambo ya matunda haya, ndizi na vitu vingine, mambo ya hizi mboga mboga, mtu anakosa kula.
Okay.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata constipation vile vile.
Okay.
Vile vile mtu yani kuweza kukosa mazoezi, kuwa yeye anakaa tu na kubaki kama yeye alivyo, yani wewe kama umekaa katika kiti basi unakaa na nini.
Ndio.
Kwa hiyo hii ikiwa utakosa yani mazoezi, yani kama kutembea na kwenda, basi vile vile inaweza kupelekea mtu kuweza kupata constipation.
Kupata constipation.
Kwa hiyo ni vizuri wapenzi watazamaji katika milo yao wakahakikisha kwamba wanakunywa maji ya kutosha, vile vile wanapata haya matunda.
Okay. Na matunda.
Japo si kila siku, unajua kwamba uwezo tunatofautiana, lakini at least unajitahidi kadri ya uwezo wako kwamba leo mimi naweka pesa naenda kununua embe ama ndizi.
Okay, sawa sawa. Sawa kabisa. Sawa, shukran sana, shukran sana dokta. Nadhani muda umetupiga chenga kidogo, lakini inshallah tutaishia hapa, kisha kipindi kijacho tutaendelea baada ya hapa inshallah. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tutakabalie saumu zetu na swala zetu. Basi kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.